Yesu asifiwe. Haleluya. Katika somo la leo ya kwamba nitakwenda nikikaribisha baraka za Bwana. Ni somo ambalo linajengeka katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni jambo la kujenga madhabahu, jenga madhabahu. Na katika kujenga madhabahu huku kunaambatana na kumtolea Mungu ili madhabahu iweze kujengeka. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya sehemu yetu katika makambi haya ya Kurutini 2025. Tumemjengea Bwana madhabahu mahali hapa. Na ndio maana tunakutana na Yesu kila itwayo leo kuanzia asubuhi hadi jioni. Jambo la pili la msingi ambalo tunaliona mahali hapa katika somo hili, tunaona ya kwamba zinatolewa sadaka za namna gani? Za amani. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni hivi, katika makambi haya ya Kurutini 2025, Yesu anataka kutuonyesha ya kwamba katika kutoa sadaka tunazozitoa, miongoni mwa sadaka ambazo tunazitoa kwa Yesu ni pamoja na sadaka za amani. Nitaenda mbele kidogo niseme haya machache. Kikawaida, unapokuwa na mahusiano mazuri baina yako na mtu mwingine, vitu ambavyo vinaweza vikadhihirisha ya kwamba hapa kuna mahusiano mazuri ni mawasiliano mazuri. Hello? Yaani ikiwa hakuna mawasiliano, maana yake ni kwamba mahali hapo hakuna mahusiano. Niende mbali kidogo. Yaani ni hivi brother, kuna wakati unaweza kumpigia binti simu. Piga simu ya kwanza, simu haipokelewi. Ya pili, simu haipokelewi. Ya tatu haipokelewi. Na inawezekana wakati mwingine unatuma ujumbe, unatuma asubuhi, anakujibu jioni. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba hataki mawasiliano baina yako wewe na nani? Na yeye. Kwa maana yake hataki chochote kile kiweze kutengenezwa baina yako na huyo ambaye unakuwa unamtafuta. Lakini pale ambapo unapokuwa ukituma ujumbe unajibiwa kwa wakati, ukipiga simu inapokelewa, hata kama haijapokelewa inawezekana akawa yuko busy. Sikiliza nikwambie, baadaye atakapokuja kuiona atakutafuta. Maana yake ni kwamba anaamua kukupatia ushirikiano wa mawasiliano kwa sababu anahitaji kuona mahusiano yakitengenezwa baina yako na baina yake. Hello? Niulize hapa mabinti, hivi kweli mtu ambaye hutaki kutengeneza naye mahusiano utakuwa tayari kupokea simu zake? Na unajua anapiga simu kwa lengo kutaka kutengeneza mahusiano, hautakuwa tayari. Sio kwa mabinti tu, hata kwa vijana. Wakati mwingine nikupatie hii siri wewe mama, ukiona kuna wakati fulani ndume inapunguza mahusiano na wewe, ni kwa sababu inataka tu kukimbia. Hello? Kwa hiyo ni kuelewa hivyo. Sikia, habari njema hii kwa Bwana imekaa hivi ili kuonyesha ya kwamba unatamani kuona mahusiano mazuri baina yako na Mungu. Maana yake ni kwamba utahitaji kutengeneza uhusiano. Uhusiano huo utautengenezaje? Utautengeneza kwa njia ya ibada. Na sehemu mojawapo ambayo inakamilisha tendo la ibada ni katika kumtolea Bwana sadaka. Haleluya. Ukikataa kutoa sadaka, maana yake ni kwamba hutaki uhusiano na Bwana, hutaki mahusiano na Mungu. Unaambia tu Mungu, wewe fanya ya kwako, acha nifanye ya kwangu. Sina haja ya kufanya mahusiano na wewe. Hata hivi nilivyo mimi, nipo hivi kwa uwezo wangu. Hizi pesa ninazozipata ni kwa sababu tu ya sayansi tu imekaa hivyo, ninapata pesa. Watoto ninaowapata ni kwa sababu tu nina mbegu za kuleta watoto, ni kwa sababu nina mayai ambayo yalikutana na mbegu za mume wangu akapatikana mtoto. Hivi unavyoniona, unamwambia Mungu tu ya kwamba hata uwezo wa kutembea kuja hapo ni kwa sababu nina pesa ya kuweza kununua viatu nikavaa nikatembea. Ni kwa sababu, ndiyo maana ya kumwambia Bwana ikiwa hutaki kutoa sadaka kwa Bwana. Sikiliza nikwambie tu ya kwamba habari njema ni hii, ni lazima tutambue tu ya kwamba tuna kila sababu ya kutengeneza mahusiano mazuri baina yetu na Bwana, kwa sababu yeye ndiye muweza wa kutupatia kila kitu kwetu katika jina la Yesu. Haleluya.
Lazima tujue. Jambo la pili la msingi, kuna watu wanawaza ya kwamba tukitoa sadaka hizo wanakula tu, hakuna kazi inafanyika. Sikilizeni, hizi sadaka zinatolewa kwa ajili ya kazi ya Mungu kusonga mbele. Hello? Lengo letu la kuwepo duniani ujumbe wa malaika wangapi? Masherehe yote haya pia yameambatana na ujumbe wa malaika wangapi? Ili watu waweze kuokolewa. Sikia, ukitoa pesa yako hailiwi. Hello? Unamtolea Bwana, humtolei mwanadamu katika jina la Yesu. Kama ulikuwa na hayo mawazo wakati fulani ukawaza kuwa mvivu au muoga kutoa sadaka, kuanzia leo ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba pona katika jina la Bwana, mtolee Bwana ukutane na baraka za Bwana. Wana wa Israeli walitoa sadaka za amani. Kuna wakati uko kwenye makambi haya unatamani kuona amani katika familia yako, hakuna amani. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana una ndugu zako lakini hampatani. Kuna mtu yuko hapa shahidi anaambia sisi tumezaliwa nane, lakini tunaoongea ni wangapi? Wengine wote hakuna maelewano. Na wakati fulani ukimpigia kumuhusia katika jambo lolote linalohusiana na mambo ya kawaida ya kimaisha, hataki kusikia, anapita kushoto. Sikia, shetani ameshaingilia kati, ameleta matabaka, ameleta migogoro. Yawezekana ni ndani ya familia yako, ni ndani ya uzao wako, wakati fulani ni kupitia marafiki zako, hakuna tena maelewano. Sikia, katika makambi haya ya Kurutini 2025 Bwana anahitaji tumtolee Bwana sadaka za amani. Leta sadaka yako, mwambie Bwana, ninaleta hii sadaka katika makambi haya ya Kurutini, ninatamani kuona amani inarudi katika familia yangu, naye Bwana atarejesha amani katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Leta sadaka, mwambie Yesu, ninatamani kuona amani katika ukoo wetu. Una matabaka, hakuna chochote kinachoonekana. Leta sadaka kwa Bwana, naye Bwana atatenda kwa mamlaka ya jina lake. Jambo la mwisho, nitoe wito kwa wale ambao ni mashemasi ila hawapo hapa katika kambi la Kurutini. Hello? Watu wa Mungu wakitoa sadaka zao, hakikisheni mnakuwa waaminifu, kwa sababu hiyo ni sadaka kwa ajili ya Mungu. Ni marufuku kwa herufi kubwa, ni marufuku Mungu akuamini kuhesabu sadaka zake alafu uchomoe sadaka ndani ya sadaka zake. Ni marufuku. Nalikemea hili katika jina la Yesu. Hapa hawapo, lakini kama wapo wapone katika jina la Bwana. Wapone. Utabeba laana. Mtu ameleta sadaka za amani juu ya familia yake, hakuna maelewano, hakuna furaha, ameileta, amenena kwa Bwana na kuitumbukiza kwenye sanduku, unakuja unachomoa 10,000, unachomoa. Sikia, utatengeneza laana kwenye ukoo wako. Nishakutana na hii kesi mahali fulani nikiwa Dodoma kwenye huduma. Baada ya tukio fulani kutokea, zimesubiri sadaka kwenye bahasha, mtu ameleta kiasi fulani cha pesa. Baada ya makusanyo amekatiwa risiti nje ya pesa ambayo ameiweka. Nakumbuka nikiwa katika ile session nikafuatwa na mshiriki. Baada ya kufuatwa nikawaita mashemasi. Nikamwambia kuna 1 2 3 imetokea. Ikiwa hii hela ilidondoka kuingia kwenye sanduku kwa bahati mbaya, basi Bwana atukuzwe. Lakini ikiwa kuna mtu alichomoa, nikamwambia ninaomba aje tuongee na Yesu amsamehe irudi. Kumbe ilikuwa ni desturi bwana ya huyo dada, binti kabisa, amiminika ndani ya kanisa. Nikaendelea kuchomoa chomoa. Akiona kibungutu kikubwa anachomoa kiasi fulani, anachomoa kiasi fulani. Dada ambaye alikuwa na watoto wawili, ilikuwa ni kawaida yake. Tukaomba, baada ya kuomba wakaondoka. Wote waligoma. Nikamwambia ninawapatia siku moja, kesho aje. Ikapita. Nilikuwa pale nipo kwa muda wa siku 7. Ilipopita hiyo siku, siku ya 4, siku ya 5. Ninakumbuka siku ya 6 ikiwa ni Ijumaa kwenda Jumamosi, yule dada mtoto wake akaumwa ghafla. Mtoto alikuwa anampenda sana, alikuwa na akili sana darasani, akili nyingi. Ghafla akaumwa ghafla. Peleka hospitali wanafanya check up, haoni ugonjwa. Haijakaa sawa, ndani ya muda mfupi ujao Mtoto amelala mauti. Ninamaliza kuendesha ibada Jumamosi mchana. Dada ananifuata ofisini. Anamwambia samahani na maongezi na pastor. Nikamsikiliza. Nikamwambia nini shida mama? Akasema na mimi. Nikamwambia Yesu anakupenda. Umechelewa, haya ni matokeo ya laana ya kuchomoa pesa sadaka za watoto. Akafa mtoto. Nikamwambia wewe, kabla na wewe hujafa, twende kwenye rehema, maombi ya toba, fanya matengenezo. Sikilizeni. Sadaka za watu wa Mungu ni sadaka za Mungu. Don't take a confidence kumwibia Bwana. Utakufa, utapoteza. Kuna watu wameingia katika laana nyingi maishani mwao, mambo yao hayasongi, imepelekea hatua wamefunga hata vizazi vyao kwa sababu ya kucheza na sadaka za Bwana. Sikia, acha, njoo kwa Yesu. Yesu anakupenda. Kwaya ambayo imepangwa kuja kuimba isogee hapa mbele. Wakati nasogea niseme haya. Tunapoenda kutoa sadaka mchana huu wa leo mbele za Bwana, hii ni ishara tosha ya kwamba tunatengeneza mahusiano mazuri baina yetu na Mungu wa mbinguni. Na Mungu anatamani kuendelea kutubariki. Na kanuni ni moja, unapomtolea Bwana unazidi kufungua madirisha ya kuendelea kubarikiwa. Kanuni mojawapo ya kupokea ni kutoa. Kwa hiyo mpendwa katika Kristo, kubali kushiriki baraka hizi ili uzidi kupokea katika jina la Yesu. Mara baada ya kwaya kuimba, tutasogea mbele kwa ajili ya kumtolea Bwana. Yesu na atubariki.
Leteni zaka ghalani mwa Bwana, ili kiwemo chakula ndani yake. Kanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi.
Yes. Tusimame tuje mbele za Bwana.
Leteni zaka ghalani mwa Bwana, ili kiwemo chakula ndani yake.
Tumletee Bwana sadaka.
Kanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi.
Bwana na akubariki sana. Barikiwe na Bwana.
Toa zaka pia sadaka ni hazina yetu kwake Bwana wetu, imetupasa tutende hivyo, baraka Bwana kaahidi. Toa zaka pia sadaka ni Hazina duniani, nondo kutu ambako huharibu. Tutoe vilivyo vya Bwana, madirisha ya mbingu yatafunguka. Tusiwe na hazina duniani, nondo kutu ambako huharibu. Tutoe vilivyo vya Bwana, madirisha ya mbingu yatafunguka. Sadaka pia sadaka ni hazina yetu kwake Bwana wetu, imetupasa tutende hivyo. Baraka Bwana kaahidi. Sadaka pia sadaka ni hazina yetu kwake Bwana wetu, imetupasa tutende hivyo. Baraka Bwana kaahidi. Sadaka pia sadaka ni hazina yetu kwake Bwana wetu, imetupasa tutende hivyo. Baraka Bwana kaahidi. Sadaka pia sadaka ni hazina yetu kwake Bwana wetu, imetupasa tutende hivyo. Baraka Bwana kaahidi.
Haleluya. Kama unatamani Bwana atukuzwe kupitia ujumbe wa kwaya hii, sema amina. Sema amina. Mkutano wa makambi. Tuombe kabla mjarudi. Tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya matoleo haya. Dumu kufanyika baraka kwetu. Kila aliyeleta sadaka yake akiwa amenena jambo juu ya hiyo sadaka, tafadhali sana akapokea masaa haya, ni katika jina la Yesu. Endelea kuwa nasi katika ibada inayoendelea, ni katika jina la Yesu tunaomba tukitumaini, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa kutambulisha wale waliokuwa wamehudumu na watakaoendelea kuhudumu. Fungu na ombi lililetwa na Injinia Toba Mwega. Toba Mwega, simama wapungie watu wa Mungu. Somo la zaka na sadaka lililetwa na mchungaji wetu kijana Pastor Baraka. Mungu akubariki. Simama pale ulipo unawapungie watu wa Mungu. Na mimi ninayezungumza nanyi ni naitwa Thomas Mkinga, ni miongoni mwa wazee wa kanisa hili la Kurutini. Pastor Maliva atakuja hapa kutupatia neno la mchana wa leo baada tu ya kwaya kutupatia wimbo mzuri. Kwaya, karibu.
Kwani kule alidumu peke yake siku zote, alitamani kupona, tumaini kupotea, alikata tamaa. Kaja Yesu kamwambia, simama, simama, jitwike godoro lako uende. Kaja Yesu kamwambia, simama, simama, jitwike godoro lako uende. Kamwe, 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 kamwe hafananishi Mungu na chochote. Alitamka vyote vikawa, aligawanya bahari ya Shamu, alimponya mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Hawezi shindwa na hatashindwa Yesu milele na milele. Kamwe, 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 kamwe hafananishi Mungu na chochote. Alitamka vyote vikawa, aligawanya bahari ya Shamu, alimponya mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Hawezi shindwa na hatashindwa Yesu milele na milele. Kusudi la Mungu akipanga, ni nani azuiaye? Hata kama liwe ni la muda mrefu, umeomba hukufanikiwa. Pembeni yako yupo Yesu Mwokozi, akusubiri, mweleze shida zako, akuongoze ndugu yangu katika njia zako. Kusudi la Mungu akipanga, ni nani azuiaye? Hata kama liwe ni la muda mrefu, umeomba hukufanikiwa. Pembeni yako yupo Yesu Mwokozi, akusubiri, mweleze shida zako, akuongoze ndugu yangu katika njia zako. Kaja Yesu kamwambia, simama, simama, jitwike godoro lako uende. Kaja Yesu kamwambia, simama, simama, jitwike godoro lako uende. Kamwe, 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 kamwe hafananishi Mungu na chochote. Alitamka vyote vikawa, aligawanya bahari ya Shamu, alimponya mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Hawezi shindwa na hatashindwa Yesu milele na milele. Kamwe, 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 kamwe hafananishi Mungu na chochote. Alitamka vyote vikawa, aligawanya bahari ya Shamu, alimponya mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Hawezi shindwa na hatashindwa Yesu milele na milele.
Miaka 12 hawezi shindwa na hatashindwa, Yesu milele na milele.
Makambi 2025 Kurutini. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Bwana asifiwe. Waimbaji muende mbali, lakini kwa Yesu. Wachungaji wenzangu muende mbali, lakini kwa Yesu. Waumini muende mbali, lakini kwa Yesu. Bwana asifiwe. Wazee wa kanisa punga mkono, muende mbali, lakini kwa Yesu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu kwa kuwa nimeahidiwa wokovu. Hata ningesema tufunge kipindi tukale, ningekuwa nimeshamaliza. Nitakwenda nikimtumaini Yesu kwa kuwa nimeahidiwa wokovu. Napenda kutumia muda huu na kualikeni sote kile kitabu cha Luka sura ya 43. Makambi ni sherehe kwa ajili ya vitu vingi, lakini sawa, kuna kula vizuri, kuna kuvaa, kuna kuimba, lakini kuna kujilisha kiroho. Yaweza hili likawa ndo jambo kubwa zaidi kuliko vyote. Bwana asifiwe. Vyote ni vya muhimu ndiyo, lakini kwa kweli mpaka tumepiga kambi hapa, jambo kubwa sana, tunatafakari mahusiano yetu na Bwana. Tunaendelea kutafakari habari za wokovu wetu, habari ya kile kinachoitwa uzima wa milele. Sijui uliwahi kutafakari hasa maana yake nini? Uzima usiokuwa na mwisho, lakini pamoja na Bwana, sio motoni. Miaka yetu sisi tunaishi mtu hivi kuna mtu ana miaka 80 hapa, kwa neema ya Bwana, Bwana amembariki katika kusanyiko. Una miaka 30 umetimiza miaka 80, una miaka 80, 85, yani 80 na kwenda juu. Simameni kama mtu umetimiza miaka 80 kwenda juu, 70 kwenda juu, mliotimiza. Namuona mzee wangu yule, punga mkono. Ha, hivi ni mmoja tu kambi zima la kurudi. 70 kwenda juu, 60 kwenda juu, tusimame. 60, sisemi ndoa. Umri wa miaka umetimiza 60 kwenda juu. Ah, pongeni. Pongeni mikono. Mbarikiwe. Hivi unaelewa mtu aliyeishi miaka 80 ambaye hapa hatuna? Mzee anasema 70 na kwenda juu. Ni ngapi sasa mzee wangu? Eh? Bariki. Anaelekea 80 hajafikisha. Sasa hebu nikuvunjeni moyo. Mtu aliyeishi miaka 80 hivi unajua ameishi siku ngapi? Mwaka una siku ngapi? 360 hapo 365. Aya, mtu aliyeishi miaka 80 ameishi siku ngapi? Piga mahesabu. Wengi mna simu jinga na simu janja.
Tumieni simu janja kama una simu jinga. Mtu aliyeishi miaka 80 ameishi, amekula ugali kwa siku ngapi hapa duniani? Siku elfu ngapi jamani? Siku 20,000. Yule mzee pale amepiga bati kichwani pale, hajafikisha siku 30,000. Ana siku elfu, yani ameishi akivuta hewa duniani, ana siku 28,000. Hivi ni nyingi ni kidogo eh? Siku 28,000 ni nyingi ukilinganisha na uzima wa milele kweli? Yaani hata ukimuona unamuogopa hivi, unahisi ameishi miaka mingi, hata siku 30,000 hajazifikisha. Unaona maisha ya duniani yalivyo ya ovyo, yaani ni kidogo. Aliyefanikiwa kuishi miaka 100 kaishi siku ngapi? Wewe tu chukua 360 si mara 100, si ni ngapi? Siku 36,000, wala sio nyingi. Adamu tunaambiwa nani? Mtu aliyeishi siku nyingi sana duniani anaitwa Metusela. Aliishi miaka zaidi ya 900 na ngapi? Kwetu sisi ni kama vile ameishi sana, lakini aliishi karibu siku ngapi? Eh? Unachukua simu jinga hiyo, zidisha mara siku ngapi? Haijafika laki we. Miaka 967 mara ngapi? Siku ngapi? Jamani, hivi kweli hamna simu kweli hapo? Ama mnadharau hili swali? Unaidhani umeishi sana, haujaishi. Wewe ambaye hata tukikuona unaonekana unatisha sana, haujaishi. Siku ngapi aliishi? Hivi wote kweli hamna majibu kweli? Mnanipotezea muda. Eh? Siku ngapi? Lakini ameishi miaka 950 na ngapi jamani? Lakini mahali fulani hivi imeandikwa kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka mingapi jamani? 1000. Na miaka 1000 ni kama siku moja. Imefanya nini? Metusela aliyeishi miaka 967, yani kwa Mungu ni kama vile alizaliwa siku hiyo hiyo akafa jioni, si ndio? Tunaambiwa kwa Mungu mwaka ni siku ni kama miaka, miaka 1000 ni kama siku moja kwake, si ndio? Yaani kwa uwiano huo ni kama vile mbele za Mungu yule alizaliwa siku hiyo hiyo majira ya saa 11 akafa. Tunasema Yesu alienda mbinguni ilikuwa mwaka 34 nafikiri. Huu ni mwaka 2025. Tunaona amekaa sana. Yaani yeye kwa uwiano huo ni kama vile alipaa siku ya Jumapili, si ndio? Ni kama vile yuko Jumanne. Yaani hiyo miaka 2000 kwake ni kama siku mbili. Yaani leo yaani sasa tulianza makambi Jumapili. Kwake leo ni kama siku ya pili toka akanyage viwanja vya ikulu ya mbinguni. Umeshaelewa? Wewe yaani ukilinganisha na uzima milele siku 900 sio kitu. Ni kama vile yani wale ambao wana miaka 80 mbele za Mungu ni kama vile amezaliwa saa 12 amekufa saa 3 asubuhi. Haujaishi saa, ni kama vile wengine huwa wanazaliwa wakiwa tumboni wamekufa. Wewe uliishi miaka 60 kama vile tu yani bado uko tumboni kwa Mungu, hata hujazaliwa, alafu umeshachoka. Ni hivi tunamhitaji Yesu. Bwana asifiwe. Baadhi wamesema Yesu haji. Mtu mmoja ametoa mfano, anasema Mungu itokea akupe hekima kama Sulemani ya hata kuelewa sauti za wadudu.
Ukute hivi nzi wanaishi siku ngapi kwa wastani? Nzi mkongwe kabisa anayetembelea bakora siku ngapi? Siku 7. Sasa itokee Mungu amekupa hekima ya kusikia lugha za wadudu, ukute nzi yule wa siku 6 anaongea na wale nzi vijana vijana wenye siku 2, anasema unajua Yesu huyu hatakuja, tumekaa toka tukiwa wadogo, anahubiriwa kwamba huyu Yesu hawezi kuja, mimi sasa ni mzee. Nzi huyo, yaani yeye kuwa mzee, ikifika Ijumaa wiki hii atakuwa ameshazeeka, amekongoroka na hana meno, halafu anatamba kwamba ameishi sana, anaongea na wale nzi mayanki mayanki wale. Si ungecheka sana eti? Yaani yeye ameishi sana, ameishi siku 5. Yaani hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatucheka baadhi tu hapa kwamba tumekaa sana kwenye hili kanisa toka Tanzania ilipokuwa kundi la Ujerumani, injili imehubiriwa, Yesu atakuja, haji huyo. Mungu anakutazama kwa mtazamo kama ambavyo wewe ungemsikia nzi wa siku 5 6 anatoa mausia kwa nzi wa siku 2 kwamba tumeishi sana, Yesu kahubiriwa hatakuja. Jamani, nitakwenda nikimtumaini Yesu kwa kuwa nimeahidiwa uzima wa milele, kwa kuwa nimeahidiwa wokovu. Yuko mtu katika Biblia aliahidiwa. Luka sura ya 23, Luka 23. Mimi nitasoma mistari 4 tu, inatosha kwa tafakari, kwa tafakuri. Luka sura ya 23 ule mstari wa 39. Nasoma. Makambi pia ni kusoma soma, uwe unasoma soma. Bwana asifiwe. Anasema, na mtu mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana. Alifanya nini jamani? Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na nani? Na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. 43 na mwisho. Yesu akamwambia, amini nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami wapi? Peponi. Nataka tutafakari mchana huu maneno hayo tu, alafu tutaenda kula ubwabwa na ugali. Bwana asifiwe. Ile siku Yesu anakufa msalabani ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na nadhani nilisema sijui ni juzi au jana, lakini hizo siku zimepita. Nilisema hivi, kama Biblia inavyosema, ile siku Yesu anakufa yalitokea matukio fulani yaliyoashiria kuna mtu asiye wa kawaida kafanya jambo. Ardhi ilitetemeka, makaburi yakafumuka, miili ya watakatifu toka makaburini ikainuka. Na unaposoma vitabu vya Injili sehemu zingine wanasema kulikuwa na giza.
Tangu saa 6 hadi saa ngapi? Saa 9. Wakati Yesu anatoa kile kipindi kile, Yesu akakata roho. Mambo fulani fulani ya ajabu yalitokea kuashiria kwamba huyo hakuwa wa kawaida, alikuwa ni zaidi ya kuwa binadamu. Ni binadamu aliyekuwa si wa kawaida, na ni huyo tu wa kuheshimiwa na kuabudiwa. Lakini kasema juzi, tuliobaki wote, hata uwe maarufu kiasi gani hapa duniani, siku ukifa masaa hayatasimama kusema mheshimiwa ametuacha, wala masaa hayatasimama. Bodaboda vituoni watazidi kusubiria abiria kuwapakia kwenda wanakokwenda. Daladala kule kwenye stendi na vituo wataendelea tu kupakia nini? Abiria. Kule Kariakoo wafanyabiashara wataendelea kuuza na kununua. Utakuwa unashangaa mjini hapa magorofa yanagongwa nga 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 nga, wanajenga kana kwamba hakuna kilichotokea. Hata sisimizi hawatajua, na baadhi yetu hata mtendaji wa kijiji hatajua kwamba umekufa, au mtendaji wa serikali ya mtaa. Kama umekufa saa 11 asubuhi, itafika saa 12, itakuwa saa 1, utashangaa imefika saa 8, utashangaa imefika saa 9, jua litazama, kutapambazuka. Maana yake ni kwamba wewe ni mtu wa kawaida kama wengine. Usibabaishe watu kwa kuwa eti huwa una mboga nyingi mezani kuliko wenye mboga chache. Usitambe. Yaani wingi wako wa mboga mezani, usijione wewe ni wa matawi ya juu sana kuliko wengine. Siku ukifa ardhi haitatetemeka, wala jua halitaacha kutoa mwanga wake. Mwandishi mmoja anaitwa Ellen White anasema kwenye kitabu kile cha nafikiri Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa sikumbuki, ila baadhi nafikiri mmesoma ya maelezo. Anasema jua liliona aibu kuutazama uchi wa Muumbaji, likashindwa kutoa ni jamani nuru. Kando ya hapo, wote ambao wanakufa hakuna kinachotetemeka, kuonyesha kwamba wewe ni sawa na wengine. Uwe mnyenyekevu, uwe mtu wa ibada. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku Yesu anakufa, maelezo anasema alisulubiwa akiwa katikati ya wahalifu wawili, mwingine alikuwa mkono wa kushoto, mwingine mkono wa nini? Wa kuume. Yule aliyekuwa mkono wa nini? Yule aliyekuwa mkono wa nini? Yule aliyekuwa mkono, yule aliyekuwa upande mwingine, aliyekuwa mkono wa kushoto, akaanza kukejeli, akasema, wewe bwana, wewe ulitubabaisha sana bwana. Ulikuwa ukijifanya kwamba wewe ni mtu wa maana, sasa ona umepatikana. Ona umening'inia hapa kama sisi. Kama kweli wewe ulivyokuwa unadai ndivyo ulivyokuwa, jishushe mwenyewe kwenye msalaba na hata utuokoe na sisi basi. Alikuwa na kejeli. Anasema wewe sio lolote, wewe kuna tofauti na wengine. Kama wewe kweli vile ulivyokuwa unadai wewe ni Kristo, si ushuke tukuone. Alikuwa naye amening'inia kwenye nini jamani? Kwenye msalaba. Wakati huyu aliyekuwa mkono wa kushoto anaongea hayo, Biblia inasema aliyekuwa mkono wa kuume akamkemea. Hujua alikuwa hata hajabatizwa, akaanza kuhubiri. Bwana asifiwe. Yuko msalabani, akasema, wewe haumuogopi hata Mungu? Eh? Wewe haumuogopi hata na jamani, hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Akasema ni mtu wa ajabu sana, wewe hata umuogopi Mungu. Halafu akasema Unajua sisi kwa kweli, mimi na wewe tumeponda maisha. Tumeishi vizuri duniani, kama ni mali za watu tumeiba, tumeponda raha. Huyu jamaa aliyekuwa mkono wa kulia huyu akasema, kwa kweli hata kitendo cha sisi kuning'inia hapa kimsingi wala hawajakosea, jamaa wako sahihi kutuning'iniza hapa, ila kwa kweli huyu unayemsema, kwa kweli huyu kaonewa, ni mwenye haki. Bwana asifiwe. Alipokwisha kusema hayo, akaomba ombi bora na la maana sana maishani kwa kila mwanadamu. Ombi la maana sana maishani kwa kila muumini wa Kurutini. Ombi la maana sana maishani kwa kila mwimbaji wa kwaya ya kwa Mrombo. Ombi la maana sana kwa kila mwimbaji wa kwaya ya Safina. Ombi la maana sana maishani. Ombi la maana sana maishani sio kupata mke wala sio kupata mchumba. Ni mchumba. Wala sio kupata mchumba, wala sio kupata kazi. Ni ombi zuri, lakini sio la maana sana duniani. Akaomba huyu jamaa huyu akiwa ananing'inia katika msalaba, akasema, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Wale mlio na Biblia za Kiingereza, maneno hayasomeki hivyo. Anasema, remember me when you come into your kingdom. Nikumbuke utakapokuja katika ufalme. Hebu punga mkono. Bwana asifiwe. Mwizi anaomba Yesu amkumbuke atakapokuja mara ya ngapi? Ndo tunaamini atakuja katika ufalme. Nadhani Kiswahili hiki. Soma Biblia, kwenye Biblia wengi mnaoweza kusoma ile lugha ya Mwingereza, anasema hivi, hasemi utakapoingia. Remember me when you come as a king. Remember me when you come into your kingdom. Unikumbuke utakapokuja kama mfalme. Unikumbuke utakapokuja katika ufalme. Kuna habari njema. Yesu hakumtupa nje. Hakusema tapeli kama wewe, jizi, jambazi, mbona makambi hukuhudhuria? Hakusema vile. Mbona sadaka ya kambi hukutoa? Mbona kusaidia ujenzi wa makambi? Hakusema vile. Hakusema vile. Mbona ukuwa unaenda Jumamosi kwenye ibada? Hakusema vile. Aliposema Yesu, nikumbuke utakapo kuja katika ufalme wako, kuna habari njema. Yesu akamwambia, amini nakwambia hivi leo utakuwa pamoja nami wapi jamani? Peponi. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kuna mambo ya msingi sana kwenye hiki kisa kwa ajili ya wokovu. Namba moja, mwizi alikiri kwamba yeye ni mdhambi. Hiyo ni hatua ya kwanza kwa ajili ya kuokolewa. Alikiri kwamba kwa kweli yeye ni mdhambi. Usipojitambua kwamba wewe ni muhitaji, hautatafuta msaada.
Hatua za kupokea wokovu katika Kristo, namba 1, tambua ya kwamba wewe ni mdhambi. Alitambua hivi. Yaani yeye ni mdhambi kwa asili. Baada ya Adamu kuanguka dhambini, ameturithisha shida nyingi. Sisi ni wadhambi. Wewe ni mdhambi wa kuzaliwa. Yaani ni hivi, hata kama hauvunji zile amri 10 ukaonekana, maadamu wewe ni mjukuu wa Adamu, umerithi mwili wenye matatizo. Hakuna jema uwezalo kulitenda kama hakuna nguvu ya ziada. Mwizi yule wa upande wa kulia wa kuume alitambua kwamba yeye ni mdhambi. Hebu punga mkono. Nina habari njema kwako, ukitaka uokolewe, sharti la kwanza, tambua wewe ni mdhambi na ni muhitaji. Wewe hauna utakatifu wako unaoweza kuutengeneza ili Mungu aridhike kukupeleka mbinguni. Mwizi alitambua. Ndio maana mahali fulani kwenye Zaburi sura ya 51 Daudi anasema mimi nalizaliwa wapi? Dhambini, maovuni. Yeye ni mdhambi Daudi. Na wewe tambua. Anasema Paulo katika Warumi 3:23, kwa maana wote wamefanya dhambi. Ni Warumi 6:23. Kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana, wamepungukiwa na ubora. Punga mkono. Nimeongea nadhani pia juzi hapo. Nadhani jana. Adam alikuwa mrefu futi 12, tunaambiwa na vile vitabu. Dhambi imetunyong'onyeza. Ndio maana baadhi ya watu ni wafupi. Huwezi ukajua baba ni nani, mama ni watoto ni nani, wajukuu ni nani. Ni kama wote ni watoto wafupi. Hizo ni athari za dhambi. Tutakapofika katika ule mti wa uzima, tunaambiwa tutakuwa tunakula matunda. Inavyoonekana tutaongezeka na vimo vyetu. Dhambi ukitaka ujue kwamba ni mbaya, angalia mazingira yanayokuzunguka ndani yako. Alikuwa mrefu, alikuwa hajaathirika. Sisi tumeendelea kunyong'onyea, ni wadhambi. Yaani ni hivi duniani hapa na hapa kwetu Tanzania, kama hauvunji sheria za nchi unaitwa raia mwema, kwa sababu haujawahi vunja sheria za nini jamani? Za nchi. Wewe ni raia safi, raia mwema. Lakini mbele za Mungu ni tofauti. Mbele za Mungu hauitwi muhalifu kwa kuwa umevunja amri zake kwanza. Wewe ni mdhambi, ndio maana unavunja sheria zake. Ulishaoza, ndio maana unanuka. Sasa ili upate uzima usiokuwa na kikomo, tuliangalia juzi, ukitaka upate uzima unaitwa Zoe, yaani uzima wa kimungu. Kwanza lazima utambue kwamba wewe ni muhitaji, yaani ubongo wako. Mtu mmoja pia ameandika, anasema miongoni sababu ambazo huwa zinatufanya tuwaone baadhi ya watu tukiwatazama kwamba lina sura mbaya lile jamani. Inasemekana sababu ambayo huwa inakufanya uone baadhi ya watu kwamba wana sura mbaya ni kwa sababu ubongo wetu umeathirika baada ya dhambi, dishi limecheza.
Lile dishi la kushika network. Ni kwamba ubongo wako umeathirika. Dhambi imeathiri ubongo, umeathiri damu, umeathiri nyama, umeathiri mifupa. Kwa sisi ni wadhambi. Hata kama hauendi kuvunja amri ya Mungu, maadamu wewe ni mjukuu wa Adamu, umerithi damu iliyoanguka. Tulisema jana, dhambi ni jambo kubwa. Dhambi, watu tulio wengi, watu nadhani dhambi ni pale tu mtu anapopaka lipstick kwenye mdomo. Tunadhani dhambi tu ni kupaka wanja hivi tunavyodhani. Na wakati fulani tumewafundisha watoto kwamba shetani akija mkanyage. Hiyo ni akili ya kitoto. Tunadhani ukivaa nguo fupi basi ndo dhambi, ukivaa ndefu huna dhambi. Tunadhani hivyo. Tunadhani ukinyoa kipilipili huna, yaani wewe sasa dhambi zako zimepungua, umenyoa kipilipili, uvae mawigi. Tunadhani labda hiyo ndo basi ndo wengi. Sasa wengi hujitengeneza, unavaa nguo ndefu alafu unanyoa kipilipili alafu unatembea kwa kunyata, na ukienda kanisani unaenda taratibu, unapiga ombi kimya kimya. Tulifundishwa hivi, unainama kidogo hivi kama dakika moja hivi, unaonekana mtakatifu wa Bwana, umeliwa. Hata ufanye hayo, kama hakuna muujiza mwingine zaidi, uzima wa milele utaishia kuona ule. Tambua kwanza kwamba wewe ni mdhambi. Yule jamaa katika msalaba alitambua yeye ni mdhambi. Alipotambua kwamba yeye ni mdhambi, kitu ambacho unapaswa na wewe utambue, alikiri kwamba Yesu ni mwenye haki. Bwana asifiwe. Alikiri kwamba yeye hafai, lakini anayefaa ni nani? Ni Yesu. Alikiri na anasema hapa, akasema yani wewe haumuogopi hata Mungu. Unajua kwa kweli sisi ni haki yetu kuning'inia hapa, ila huyu udogo huyu, udogo huyu wanamuonea huyu. Ukitaka uokolewe, ukishatambua kwamba wewe ni mdhambi, namba 2, tambua, kiri, kubali kwamba Yesu ni mwenye haki, Yesu ni mwenye kibali. Bwana asifiwe. Yesu ndiye anayestahili, ndiye mwenye utakatifu wote. Huyu jamaa alikiri. Huyu jamaa huyu aliyekuwa mkono wa nini jamani? Wa kuume, alikiri. Ndio maana mahali fulani anasema ukimkiri, Warumi 10 mstari wa 9 na kuendelea, ukimkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na kuamini kwamba nini? Na kuamini kwamba Yesu alifanya nini? Mungu alifanya nini? Anasemaje na Warumi? Ukimkiri, na angalau hebu soma kidogo basi kidogo ili fungu hapa. Warumi 10 mstari wa 9. Anasemaje? Ukimkiri. Anasemaje? Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Huyu jamaa alikiri. Hebu punga mkono. Bwana akuongoze uendelee kumkiri Yesu kwamba ni Bwana, yaani ni muumbaji. Bwana asifiwe. Kukiri ni kukubali moyoni, kuamini kwamba Yesu, kwamba Mungu alifanya jamani, kwamba Mungu alifanya nini? Alimfufua katika wafu.
Kwamba alikufa ukikiri, ukikubali. Huyu jamaa ananing'inia msalabani, hajakata tamaa. Tunaambiwa maadamu bado unaishi usikate tamaa. Bwana asifiwe. Dakika ya 11 ananing'inia msalabani, hajakata moto. Anasema sisi kwa kweli ni halali yetu, lakini huyu anaonewa, ni mwenye haki. Aliposema hayo, ndipo akaomba ombi bora na la maana maishani mwa kila mwanadamu. Akasema, Yesu, unikumbuke utakapokuja katika ufalme. Linapaswa kuwa ombi la kila mmoja. Huyu jamaa alimpokea Yesu katika dakika ya mwisho. Cha ajabu, huenda hata hakutegemea. Sauti kasema, amini nakwambia hivi leo tukiwa wote msalabani, hayo uliyoyaomba umepokea. Bwana asifiwe. Ni miongoni mwa wachache wanaokufa, wanaolala mavumbini wakiwa wamehakikishiwa wokovu. Ni miongoni mwa wale wachache. Sasa usidanie hiyo bahati, usidanie hiyo bahati. Hakushushwa kwenda kubatizwa. Inasema Biblia kwenye Marko 15, 16, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sikia vizuri haya maneno. Anasema aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Lakini hasemi asiyeamini na kubatizwa atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Halafu bei yake, asiyeamini haongezei na kubatizwa. Vinginevyo huyu jamaa huyu basi angezuiwa. Huyu hapa mazingira yake hayakuruhusu kubatizwa. Imani yake ilikuwa ni ubatizo tosha. Mazingira ya kumtoa pale hayakuwepo. Amini nakwambia hivi leo utakuwa nami. Kiingereza nasema you'll be with me in paradise. Na kuna baadhi ya watu wamewapatia mbwa wanaofuga nyumbani akina Paradise. Kuna mbwa anaitwa Agape, mwingine Paradise, mbwa. Lakini nadhani sio Kurutini hapo, kwingine. Wanaongea ni hao wa huko mbali. Kurutini ni wazuri. Paradise. Sasa labda nieleze kidogo hizi dakika vizuri. Kiswahili anasema utakuwa nami peponi. Wengine wanasema paradiso, lakini lugha zingine paradise. Neno paradise kwa asili ni neno la Irani, Waajemi huko. So, mnafahamu zamani hizo Waajemi walikuwa ni taifa kubwa. Sawa sawa. Neno paradiso, paradise lilikuwa na maana kama nne zama hizo. Lilimaanisha moja, bustani nzuri iliyozungushwa kuta kama parking fulani. Zama zile wale jamaa wafalme, wale wafalme wa Uajemi walikuwa wanatengeneza, walikuwa maarufu kwa ajili ya kutengeneza bustani. Bustani iliyozungushwa kuta. Wao walisema ni paradise, paradise ni bustani iliyozungushwa kuta. Lakini upande mwingine tu ilimaanisha ni uwanja, ni hifadhi ya kifalme ama uwanja. Neno paradise lilikotoka lilikuwa likimaanisha Kwa wenzetu ni bustani iliyozunguka, bustani nzuri ya kifalme, na wakati mwingine imezungukwa na ukuta, parking. Na inasemekana zama zile wafalme wa Uajemi wakiamua kukupenda, ulikuwa tu unasikia imetangazwa, mfalme wetu ameamua kumteua Pastor Jimola Kiliopa kuwa rafiki yake wa paradiso. Bwana asifiwe. Yaani ukisikia umetangazwa hivyo kwamba ametangazwa kuwa rafiki wa mfalme wa paradiso, ilimaanisha jambo kubwa sana. Ilimaanisha kwamba wewe umeteuliwa na mfalme. Anapokuwa amemaliza shughuli zake kwa siku, akienda kupumzika kwenye bustani, wewe anakuchukua, alafu unaongea naye na kunywa vinywaji. Ni sawa na ukisikia leo waziri fulani ameteuliwa Ikulu ya Rais kwa kazi maalum. Kazi ya maalum ziko nyingi, sio maana yake? Lakini zama zile wao, ukisikia umeteuliwa na mfalme kuwa rafiki yake wa paradiso, rafiki yake wa peponi kwao, ilimaanisha jambo kubwa. Wewe mfalme amekupendelea, atakapokuwa anapumzika kwenye bustani yake kule Ikulu, basi wewe ndiye mtu wa kumliwaza na kumfurahisha. Sasa Yesu anamwahidi mwizi msalabani, utakuwa nami wapi? Peponi. Huyu mwizi huyu shida yake haikuwa kwamba ni lini atakapokumbukwa. Yeye shida yake mwizi alikuwa anataka hakikisho kwamba hatimaye atakuwa na Yesu. Yesu anamwambia kwamba hautapata tu uzima, bali utatembea na mimi katika viwanja vya ikulu ya mbinguni. Ameheshimika sana. Lile jamaa likakata roho. Waandishi wengine wanasema hili jamaa hili lilikuwa jambazi, lilikuwa linapora mali za watu, liliishia hata kuupora ufalme wa mbinguni. Hili jamaa halikuwahi kuimba kwenye kwaya yoyote, halikuwahi kuchangishwa sadaka za makambi, lilifaidi vya duniani na limelala linasubiri ahadi ya ufufuo. Kama Yesu anaweza afanye hivyo kwa lile jizi, lilikuwa jambazi, lilikuwa ni linaua. Ndio maana linatamba, linasema kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli jamani, sisi Bwana ni halali, hakuna cha kupoteza. Hata hivyo wamechelewa kutukamata, lakini kasema Yesu unikumbuke. Kuna habari njema, Yesu hawatupi watu wanaotamani kwenda kwake. Na kuna habari njema nyingine, yuko tayari kutembea na wewe katika viwanja vya ikulu ya mbinguni. Inapendeza sana. Gharama yake wala huhitaji dola za Kimarekani. Gharama yako ni kusogea mbele na kukabidhi maisha yako kwa Yesu kwa maombi. Hebu simameni. Ungapi anasema hili ombi hili ambalo hili jizi lililiomba, hili ombi na mimi liwe ombi langu, Bwana anikumbuke anapokuja katika ufalme. Punga mkono. Bwana asifiwe. Kama kuna anayesema na mimi kwa kweli kabla sijafa natamani maisha yangu yawe mikononi mwa Yesu, naamua kuyatoa maisha yangu kwa Yesu. Ijumaa kuna ubatizo. Lile jamaa lilikuwa pale linaning'inia, lingefanya kosa tu lingekata roho likiwa dhambini, lakini liliamua kuitumia ile fursa. Natoa Nakupa mwaliko, itumie fursa. Bwana asifiwe. Natoa wito wale ambao mnahitaji kubatizwa kwa misingi kwamba mmeamua kuyatoa maisha yenu kwa Yesu ili ajapo mara ya pili mkumbukwe katika ufalme. Naweza mkasogea hapa tuwaombee. Muwe mlijitoa jana, sogeeni. Muwe ni wapya, sogeeni. Sogea, sogea, sogea. Ulijitoa jana, ulijitoa juzi, tunapenda kuendelea kukuombea. Bwana akukumbuke katika ufalme wakati anakuja mara ya pili. Sogea tukushike mkono na kukuandaa kwa ajili ya huduma ya ubatizo siku ya Ijumaa. Hakuna kwaya yenye wito hapo? Hakuna kwaya ambayo huwa mnatoa wito. Leo ni siku ya Jumanne, kuna siku ya Jumatano, kuna siku ya Alhamisi, bado siku mbili tu. Napenda katika saa hii ya mchana uitumie fursa. Mwizi yule msalabani hakutaka kupoteza wakati. Aliposema tu, aliposikia tu utakuwa nami peponi, hatuambiwi aliendelea kuishi, alikata roho. Itumie fursa. Maisha haya kimsingi hayana maana, hata ulingi unapoteza muda, hayana maana sana. Wa maana ni Yesu aliye na uzima usiokuwa na kikomo, uzima wa milele. Natoa wito, sogea mbele. Usiwaonee aibu wanadamu hao ambao unawatazama, hawana maisha ya milele, hawana mbingu ya kukupeleka. Ndani ya muda mfupi watakufa, wataoza, na siku ya hukumu utakutana na Yesu kwamba makambi Kurutini yaliandaliwa kwa ajili yako, wito ulitolewa, haukujitoa. Natoa nafasi tena kwa ajili yako kabla ya kuomba. Hebu sogea hapa mbele tufanye maombi kwa ajili yako. Tutakuwa na huduma ya ubatizo Jumamosi, Ijumaa, ubatizo mkubwa wa kuzamisha ndani ya maji mengi kama Yesu alivyobatizwa, ishara ya kuunganika na Kristo katika kusulubiwa, kufa, kufufuka kwa Yesu. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Kuna mwingine? Wewe unajijua haujawahi kabidhi maisha yako kwa Yesu. Haijalishi umekaa ndani ya kanisa, haijalishi kwamba wazazi wako ni watu wa imani, kama haujanyosha mkono wa imani kumpokea Yesu, haujawa Mkristo. Na Mkristo ndiye mtu wa Mungu. Ameunganika na Kristo, ana ahadi ya uzima wa milele. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Kuna mwingine? Tunamsubiri. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Sogea mbele. Tuna mwingine? Kuna mwingine? Kuna mwingine? Nafasi ya namna hii haitaendelea kutolewa milele. Maana hata hivyo maisha yenyewe miaka 80, maisha kweli hayo? Yaani umekula ugali siku 30,000 ndio unatamba kwamba umeishi. Hauwezi ukalinganisha siku 20,000 na uzima wa milele. Uzima wa milele ni uzima usiokuwa na mwisho, lakini unaishi pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Kuna mwingine tena, mwingine kabla ya kuomba? Inatosha. Bwana aendelee kunena nani. Waimbaji imbeni. Chini beti moja. Pastor Jemora utaleta ombi wakishaimba.
Yapo mengi ya tusonga yanayoturudisha nyuma, ushindwe kumtangaza Yesu, hatupaswi kukata tamaa, kwani karibu tutafika mwisho. Oh, hatupaswi kukata tamaa, kwani karibu tutafika mwisho. Umetanga mbali na hii dunia, ukamwacha Bwana, sasa werudi nyumbani, kuna tumaini kwao wale waliokata tamaa, kuna tumaini kwao wale waliokata tamaa. Umetanga mbali na hii dunia, ukamwacha Bwana, sasa werudi nyumbani, kuna tumaini kwao wale waliokata tamaa, kuna tumaini kwao wale waliokata tamaa.
Ikiwa katika muda huu unamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, simama tuombe. Ni wakati wa kujitoa upya katika roho, ni wakati wa kusalimisha nafsi zetu, na Mungu akupiganie nami anipiganie.
Tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, wewe ni mwenye rehema, sisi.